Nilisikia kitu kimoja cha kuchekesha sana, alafu cha kusikitisha, alafu kinatia uchungu mahali fulani sitapataja.
Mgeni akawa amehamia wiki hiyo ya kwanza. Alipohamia Jumapili kukawa na changizo nzuri. Hasa alikuwa na kanafasi. Umenisikia? Basi wakati anachangisha ni mahali pa shida shida, yeye akanyosha mkono. Akasema, kwa kuwa mimi ni mgeni ndio nimefika na nimekuta jambo hili, natoa 500,000. Kanisa. Alafu mchungaji akasema, sasa jamani, mtu anayetoa 500,000 hafai kuwa mzee wa kanisa? Anafaa. Haya, njoo bwana, kaa kiti cha wazee. Ndio akawa mzee wa kanisa. Right there akawa mzee wa kanisa. Simply because he has gave 500,000. Papo kwa papo nakwambia akapata muujiza wa kuwa mzee wa kanisa. Sasa vituko ni vingi. Vituko ni vingi. Mahali pengine mtu yeyote akiwa na cheo wanajisikia vibaya akikaa kwa washirika. Wakiona hawezi kumweka mzee wa kanisa watamwekea walau nini? Kiti. Unaweza ukashangaa mahali pengine mchungaji mwenyewe, kwa sababu huyu bwana sijui ni mkuu wa mkoa, mchungaji akishamwona naye anateremka anakuja kufanya nini? Kumpokea. Yaani mchungaji anateremka kumpokea mshirika ili ampe kiti. Simple ni mtu mkubwa. Yaani umefilisika kuliko waliolala njaa. Yaani kuna hali ya kutetemekea binadamu. Yaani hata kama ingeokoka rais akija kanisani, huyo ni mwongofu mpya, atakaa na waongofu wenzake kule. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Uongozi ni shida. Tumerithi, simlaumu yeyote. It's our inheritance. Lazima to break. We need to break that. Tuvunje hiyo. We are a big organization now. Na kanisa letu ni indigenous, is self-supporting, self-what, governing and self-propagating, and now is self-mythology and self-theology. Ni lazima tufike mahali. Wazazi wetu wako pale, wamefanya kazi, tukafika mahali tumekuwa. Hata kama umefika litoto, limeoa na kuoa, halafu bado linataka kuja nyumbani, baba naomba viatu. Umelioza halafu linarudi kuomba nini? Viatu. That's a calamity. Bwana wabariki sana. Amina. Tatizo la nini? La uongozi ni kubwa. Ndio linalopelekea Afrika kuna vidhehebu vingi, yani mtu yani kulala, kufumba na kufumbua ni askofu. Yani ukitembea huko mjini unaweza ukakuta kabanda, yani hii spika mara mbili, halafu pale mlangoni ameandika makao makuu ya dini. Hamvioni hivyo? Yaani kabanda kako kule mitaani, umesikia, na jina kubwa pale na kibao kimekaa pembeni, lakini makao makuu. Hasa unasema huyu bwana ana akili timamu au Kisukuma wanasema baloga bubinzana kiti. Yaani amecheka Msukuma. Maana yake nini? Katika uchawi wa Kisukuma anakuroga, halafu anafunga na kila mtu atakayetaka aje akufungue. Akitaka kukufungua achukue nafasi yako afe yeye. Huko huo uchawi. Sasa Kisukuma tunasema baloga bubinzana kiti, yani wameroga na wakafunga mtu wa kukurogoa hayupo. Anayetaka kuvunja huo uchawi afe yeye badala yake. Hiyo ni komesha. Na mganga akishaona anasema hii sigusi. Maana ile huwa haina mageuzi. Jamani, amina. Yani ukiangalia yani, halafu ukimwangalia huyu anaitwa askofu mkuu wa hiyo dini, yani haeleweki. Washirika ni yeye na mke wake na wenda wazimu wawili watatu hivi amekusanya akaweka. Nasema wenda wazimu kwa sababu unaweza ukakuta ni walevi wanakunywa na pombe ndio washirika. Hasa hayo matatizo, we need to clean the Church of Africa. Mnisamehe sana naongea Afrika sana kwa sababu ndipo ambako Mungu aliweka moyo wangu sana.
Tatizo. Vi ministry vingi, mara ministry mara ministry. Sasa mtu mwingine unamkuta sasa ministry ni organization. Sawa? Ili uendeleze ministry kwanza lazima uwe na shule ya kutosha. Jamaa unakuta analo hili zuri sana la saba. Ni zuri sana jamani, silibezi. Lakini unahitaji kupandisha uwezo. Kanuni za maongozi hana. Shule ya Biblia hajasoma, ana zero na anataka kusalisha watu. Bwana, kuna mambo mengine academically lazima uqualify mambo kadha wa kadha. Unapoanzisha taasisi, maana yake kunahitaji maongozi, kuna mambo ya kitaaluma mengi. Crisis kama aliyokuwa anayasema hapa baba, unakuta pesa zinaishia wapi? Mfukoni mwake. Hajui, hana financial management, hana, ni hela yake mwenyewe. Iko tatizo la leadership in the Church of Africa. Lazima tuitengeneze. Amina. Amina. Nawachosha sana. Tunaenda vizuri eh? Naweka msingi tu leo. Amina wapendwa. Na karibu namaliza. Amen. Amen. Nitaangalia huko mbele, nitaibaiba tena muda. Amina. Uongozi. Leadership. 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 Uongozi. Natambua. Ninatambua. Hakuna lawama. Katika taaluma zote, uongozi ni moja ya taaluma changa. Kwa wale mliosoma uongozi au introduction to leadership, neno kiongozi limeingia kwenye Oxford Dictionary kwa mara ya kwanza mwaka 1300. Lakini neno uongozi linalotoa somo limeingia kwa mara ya kwanza mwaka 1800. Ndipo mwaka 1840 na ndio kanuni za kwanza, theories of leadership ikaanza ya kwanza 1840 na kidogo. Inaitwa the Great Man Theory. Waliamini mtu kiongozi lazima awe mtu mkubwa, lirefu, lipande la baba, alafu likiongea sauti inatisha. Ndivyo ilivyokuwa kanuni ya kwanza, walianzia huko, baadaye ndio wakaenda personality traits of leadership, na baadaye ndio wakaja kwenye nini, styles of leadership, task oriented, relations oriented, ideal style. Baadaye ndio tunakwenda kwenda walau tukafika kwenye nini, situational. Mpaka mwaka 86 ndipo kanuni za uongozi zimekaa vizuri, 1986. Kwa hiyo uongozi ni discipline mgeni duniani, imechelewa kuwa somo. Kwa hiyo tunahitaji kwenda mbio sana ku establish leadership. Semeni amina sasa. Sijui naongea mengi kwa haraka. Haya. Sasa muelewe. Kwa hiyo silaumu mtu, ni nature of the cause, ni changa. Amina. Haya, Mungu awabariki. Na kingine sasa ambacho ni mpaka sasa hatuna. Mpaka sasa hatuna, mpaka sasa hatuna. Hiki tunahitaji Mungu. Amina. Church management ni ngeni zaidi. Na inaingia hapa. Safi. Twende jambo la ngapi? Nimalizie na tatizo jingine la tatu, kushuka kwa maadili na viwango vya kiroho. Kushuka kwa maadili na viwango vya kiroho. Maadili na viwango vya kiroho. Standards, core values. Ili nalo ni tatizo. Maadili kuporomoka, lakini na viwango vya kanisa kushuka. Ili ni tatizo. Sasa tunapotaka kujua where are we, tuko wapi, lazima tuangalie haya mambo matatu yatatuangalia. Kihermeneutics, kwenye kutafsiri maandiko, tuko wapi? Kimaongozi, how is our situation? Halafu tuingie tena kwenye standards, Pentecostal standards. Tunakaaje na kitabu cha Matendo ya Mitume tukijilinganisha with the book of Acts, tukijilinganisha na kanisa la kwanza, tunakaaje?
Tuseme amina. Tuseme amina. Halafu tunakwenda sehemu ya 5, jinsi ya kuleta uamsho. Jinsi, how bringing revival. Tunaletaje uamsho? Yako mambo mawili hapa. Moja, maandalizi kwa ajili ya uamsho. Hiyo ni 12 na 13, hatua za kuleta uamsho, steps. Sehemu ya 6 ambayo ni ya mwisho, uamsho wenyewe ambao una mambo matatu: kiwango cha uamsho 14, matokeo ya uamsho 15, na jinsi ya kutunza uamsho. Ndio tunamaliza somo hili. Ndilo somo letu. Lina mambo mengi. Tunaweza tukakava haya yote? Sio rahisi. Nitachomoa mawili matatu. Amina. Tumekaa vizuri? Safi sana. Sasa.